Ayaman maadudat, siku ambazo kwamba ni chache sana. Tukiwa katika siku ya Badr tarehe 17 miaka 1400 iliyopita, ambapo ilikuwa ni mwaka wa pili wa Hijra, kulitokea tukio ambalo kwamba ni kubwa sana na muhimu sana katika historia ya Uislamu kwa ujumla. Na hili tukio kila mwaka ikifika tarehe kama hii watu wanalikumbuka na wanalitaja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliita siku kama hii Yaumal Furqani, Yaumal Taqal Jamaani. Ilikuwa ndio siku ya upambanuzi, ya kufafanua baina ya haki na batil. Ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alionyesha mfano wa kuwa dini yake vipi itakavyopata nusra. Na kiujumla mwezi wa Ramadhan wanasema ulama ni shahrul intisarat, ni mwezi wa Waislamu kunusurika, ni mwezi wa Waislamu kushinda. Sisi pia madamu tumefika siku kama hii, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nusra. Kila mtu anahitaji nusra kila wakati, si lazima nusra ya vita peke yake. Utanusurika katika maisha yako ya kidunia, utanusurika katika maisha yako ya kiakhira. Tumuomba Mwenyezi Mungu kama tulivyofika siku tukufu kama hii, na kama alivyowapa nusra wale maswahaba waliotangulia, na sisi Mwenyezi Mungu atupe nusra. Lakini tukio kama hili mwaka huu tukilisoma, tunalisoma tofauti kidogo kuliko miaka mingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwaka huu tunalisoma na tunalilinganisha na wenzetu ambao kwamba wako Gaza, wenzetu ambao kwamba wako Palestine, vipi namna vita vyao vimefanana na vita vya Badri, na inshallah vipi mwisho wao utakuwa kama mwisho wa vita vya Badri, kama vinavyoendelea sasa hivi Ramadhani. Vita vya Badri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivijalia vikawa ni vita vya kuonyesha ya kuwa Muislamu na Waislamu kijumla nguvu yao ya pekee ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawana kitu kingine wanategemea, hawategemei idadi wala hawategemei silaha. Kwa sababu asli ya hivi vita ilikuwa si vita. Asli yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikia kuwa kuna msafara wa kibiashara unatoka Sham unarudi Makka, na yale mali yote walioyabeba ni yale yale mali ambayo kwamba waliyawacha Makka walipogura. Wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam na Muhajirin walivyotoka Makka, walitoka wao kama tunavyosema Kiswahili chetu na nguo zao za mwilini tu. Maana yake hawakubeba mali, hawakubeba vitu vyovyote ambavyo kwamba ni vyao, miliki zao zozote, wakatoka wao kama wao. Sasa zile zile mali zao walizoziwacha, hawa Makureishi walienda wakafanya nazo biashara Sham. Wakapata habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mtu ambaye kwamba ni kiongozi anayejua namna ya kuendesha nchi yake na namna ya kuendesha ule uongozi. Ilivyokuja katika sira ya kuwa fa arsala ainan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma mtu ambaye kwamba ni mpelelezi, jasusi, kuangalia kunaendelea nini. Akaenda akarudi akamwambia, nimepata msafara mkubwa wa kibiashara unatoka Sham unaongozwa na Abu Sufyan. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza kila ambaye kwamba yuko tayari na kipando chake na msafara, yani tuseme kwa lugha ya sasa ni farasi wake, ngamia wake, na kama ingekuwa ni sasa ingekuwa mwenye gari lake, mwenye usafiri atoke na mimi. Ndipo hata katika hadithi imekuja Sayyidina Kaab asema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumlaumu mtu ambaye kwamba hakutoka kwenye vita vya Badri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa ni yule ambaye yuko tayari atoke. Yule ambaye hayuko tayari, wengine walimwambia Rasulullah, vipando vyetu viko juu ya mji wa Madina. Akamwambia nyinyi msijikalifishe wala msiende kuvifuatia, mimi nitaka wale ambao sahihi sahihi wako hapa mjini na wako navyo. Kwa hivyo ile idadi ya Waislamu sio Waislamu wote walikuwa Madina, lakini ni wale Waislamu waliokuwa wako tayari, wakatoka kwenda kufuatia nini? Msafara. Hawakutoka kivita.
Na ikabidi kuwa katika Waislamu kuwe na watu ambao kwamba ni wachache wa silaha, wachache wa vipando. Manake wenye farasi waambiwa walikuwa watu wanne peke yake, na ngamia walikuwa ni 70 peke yake upande wa Waislamu, kwa watu ambao kwamba ni 314 mpaka 319. Waislamu 314 mpaka 319, farasi ni wanne na ngamia ni 70 peke yake. Mpaka ikawabidi wawe wapishana kwa zamu, akipanda huyu, yani tuseme ngamia mmoja ni watu wawili ama watatu, anapanda huyu, wawili anatembea, anashuka, anapanda, mpaka yeye mwenyewe kiongozi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakusema mimi ni nabii, mimi ndo president wenu, mimi ndo king, kwa hivyo mimi wangu muniweke wangu peke yake. Lakini mifano yake ya uongozi ya kuwa wakiumia watu naanza mimi kuumia, wakiwa na njaa watu naanza mimi kwa na njaa. Tukienda mbele kidogo kisha tuendelee, katika wakati wa vita vya Khandaq, walipokuwa wana njaa maswahaba wamfungulia matumbo, ya Rasulullah, tumefunga jiwe, tumefunga mawe moja moja, kila mtu amefunga, njaa njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafungulia tumbo lake, yeye amfunga mawe mawili. Nyinyi mna njaa na yeye ana njaa zaidi. Lakini leo ni hivyo kweli? Bei zikipanda zapanda kwa viongozi ama zapanda kwa wananchi peke yao? Akawa na yeye pia kipando kimoja, farasi mmoja, yeye na Abu Lubaba katika maswahaba na Sayyidina Ali bin Abi Talib wanapishana. Akaanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda. Ilipofika sasa nizamu, wakaanza wao kwanza. Ilipofika sasa nizamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutembea ili mwingine apande, wale akamwambia, ya Rasulullah, hauna haja wewe kutembea, sisi tutakuacha vipi wewe kiongozi wetu, kipenzi chetu, utembee sisi tupande? Wacha sisi tutachukua ile nafasi yako ya kutembea, tutaichukua sisi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajibu majibu mawili, awaambia ma antum biaqwa minni wama ana biaghna minkum fil ajri. Mambo mawili hayajapatikana, kwa hivyo siwezi kuwaachia, na mimi lazima nitatembea, nyinyi mupande. Kwanza nyinyi hamuna nguvu kunishinda mimi. Kama nikutembea, mimi naweza nikatembea masafa yote, kwa sababu alipewa nguvu ya wanaume 40 Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi sio kwamba sihitaji hizo thawabu pia, na mimi pia nahitaji thawabu kama nyinyi mnavyohitaji. Kwa hivyo niwacheni na mimi pia nitembee. Angalia daraja yake na unabii wake, lakini anasema bado mimi nahitaji thawabu, bado mimi nataka pia nipate thawabu za kutembea kwenda kwenye jihad fi sabilillah. Akakataa, akamwambia lazima na mimi nitatembea kama nyinyi mlivyotembea. Wakaenda mpaka walipofika, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza katika Al-Qur'an Al-Karim, idh antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al-quswa warakbu asfala minkum walau tawaadtum lakhtalaftum fil mi'ad liyaqdi Allahu amran kana maf'ula liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Mwenyezi Mungu asema nyinyi mlipokuwa mko juu na wao wako chini, na ule msafara ulipita kwa njia nyingine. Walipokuwa Abu Sufyan amesikia ya kuwa Mtume Muhammad anakuja kuuvamia msafara, pale pale akamtuma mtu, akamtuma Damdam bin Amr al-Ghifari, akamwambia kimbia, nenda Makka, waambie Muhammad amekuja kuvamia msafara wao na mali yao. Kila mmoja ana majasusi wake, huku kuna watu na huku kuna, na kila mtu ana tactics zake. Wakaenda akawatangazia ya kuwa haraka tokeni mwende mkanusuru mali yenu. Damdam kabla hajafika, maanake ni safari ya siku mbili siku tatu, kuna shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajasilimu, akiitwa Atika binti Abdul Muttalib. Atika amelala, akiamka awaambia watu, amwambia ndugu yake Abbas bin Abdul Muttalib, njoo nikueleze ndoto niliyoiona, lakini nakuomba usimwambie mtu, kwa sababu hawa watu wanatutukana sisi Makureishi katika Bani Hashim, na ukiwaelezea hili watazidi kututukana, wataona kama twazua mambo ya kirongo tu sisi. Ehe, ni nini? Simwambii mtu mimi. Akamwambia mimi nimelala Nikaota ya kuwa kuna mtu amekuja akawa yuko juu mlimani anawatangazia watu, ya la ghudur, ya la fujur, enyi watu wenye khiana, enyi watu waovu. Asema hivyo tu huyo mtu. Akamaliza akaja akaingia kwenye msikiti, katika msikiti akasema hivyo, akaenda akapanda juu ya Alkaaba. Ni ndoto hiyo eh? Yuatangaza matangazo hayo hayo, ya la ghudur, ya la fujur, enyi watu wenye khiana, enyi watu waovu. Kisha sema huyo mtu akaenda mahali juu kwenye mlima, akachukua moja katika mawe makubwa akaling'oa kwenye ardhi, kisha akalirusha, likaja likapasuka yale mawe, ile mawe ikatoa mawe ndogo ndogo zikaingia katika kila nyumba ya Makureishi. Unajua ndoto huoni kitu direct, unaona kitu kisha ina tafsiri yake. Sasa haya mawe kuingia katika kila nyumba ya Makureishi nini? Yule mtu ni nani? Akamwambia, na mimi sioni maana ya hii ndoto isipokuwa kuna maangamivu yanakuja kwa Kureishi. Kuna maangamivu yatampata kila mmoja katika nyumba ya Makureishi, lakini nakuomba tafadhali usimwambie mtu, kwa sababu kisha nikaambiwa kwenye ile ndoto ya kuwa baada ya siku mbili ama siku tatu ndo mtaona hili haya mambo. Abbas akamwambia sawa, lakini kawaida waambiwa siri ni yako wewe peke yako na moyoni mwako, ukisha kuitoa si siri tena. Abbas akitoka akaonana na Walid. Ah, huyu rafiki yangu sana hawezi kusema huyu. Walid, njoo mwambie bwana, Atika ameota ndoto bwana ya ajabu, dadangu ameota ndoto ya ajabu, lakini ameniambia simwambie mtu, na wewe simwambie mtu. Ah, sawa, simwambie yoyote mimi. Akamwelezea Walid, naye kwenda kwa babake, bwana Abbas anaambia dadake amwambia asiseme hii ndoto. Ah, babake amwambia ndugu yake Walid, amwambia Utba, Utba akamwambia Sheiba, Sheiba ndo ikatangazika sasa. Makureishi wote wakaipata hiyo ndoto sasa. Haijulikana, imefichika, ikatembea maneno mpaka ikafika kwa Abu Jahal, adui mkubwa wa Waislamu. Ndoto hii yamaanisha hivi, lakini hawa jamaa sisi kila siku twashindana na wao, wakilisha mahujaji na sisi twawalisha, wakiwapatia maji na sisi twawapatia, wakiwatumikia na sisi twawatumikia. Lakini sasa hivi wamekuja ya kuwa wao wana unabii katika kabila lao, hii ndo wameona watatushinda nayo. Urongo wao wa kwanza ni kwamba wana unabii, na hii ndoto nayo itakuwa ni urongo wao wa pili. Mungu atajalia, anavyosema yeye, baada hizo siku mbili ama siku tatu kusitokee lolote, tutawajua kwamba ni warongo sana hawa. Abu Jahali yuko zake karibu na Alkaaba pale, mara Abbas huyo amekuja, akamwita Abbas, anielezee ndoto ya Atika. Ah, Abbas ashaambia Abu Jahali ashasikia, amwambia hakuna ndoto yoyote. Ah, nyinyi kwani hatuwajui mlivyo warongo nyinyi? Elezee huo urongo wenu, si ati ameona mtu sijui ameshika mawe amerusha yakapasuka yakampiga kila mmoja. Sema la haula, umejua vipi wewe? Sema watu wote sasa hivi story yatembea hii. Sasa nakwambia Abbas, ole wako, mimi na hakika haikutotokea kitu baada ya siku mbili, na kusipotokea tutachukua karatasi tuandike hakuna watu warongo kama nyinyi, na tuibandike kwenye Alkaaba, kila mmoja asome. Amwambia hivyo, maanake nyinyi mwashindana na sisi kila kitu, alafu mmekuja watu mwajidai mna nabii, kisha mwaleta na hiyo maneno yenu mengine ya urongo. Baada ya siku mbili siku tatu, Damdam amekuja awatangazia watu, oh, kumbe hii ndio ile maana ile ndoto. Atika akafurahi kweli kweli, kafuata wote. Umeona amekuja hajakuja mwenye kuwatahadharisha, ana mengine anakuja mbele. Ah, sivyo hivyo mnavyosema. Wakatoka kila ambaye kwamba alikuwa na mali yake na ambaye hana mali yake. Abu Jahali akatoka, Walid, Utba, Sheiba, Umayya bin Khalaf, wale mabingwa na wakubwa wa Maka wote. Hatuwezi kuacha mali yetu ivamiwe. Wakitoka wakifika karibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atume tena watu wawili majasusi pia, kwa lugha sasa za kusema FBI, wale wachunguzaji wale. Akamtuma Basis bin Amr na Adi bin Abi Zaghba, wote kabila la Juhaina, hawa watu wawili. Hebu nendeni, kuna habari gani? Abu Sufyan amesikia kama kuna msafara wetu na ataleta watu kutoka Maka. Wewe Basis na Adi nendeni njiani muangalie kuna nini. Wakienda aambiwa, ya Rasulullah, kwa jeshi Kubwa kweli kweli, watu wengi. Habari nyingine, na ule msafara tuliofuata wa mali pia umetuhepa, tumeukosa. Hata Abu Sufyan akapeleka taarifa Maka, awaambia kama hamjatoka hata msije tena, tumebadilisha njia, hawa hawatojua tumepita na huku. Wasema wamepita ala tariqi al-bahri, njia ya upande wa baharini. Kawaida ile njia sio, wamebadilisha. Kwa hivyo hata kama hamuji nyinyi ama alikuwa mnakuja, basi msije tena. Wakakubaliana. Walid, hata Walid akasema sawa, tusitoke, haina haja, madamu sisi alikuwa lengo letu ni ku. Abu Jahal alisikia sema nini? Hakuna, twaenda tu sisi, hata kama tutopigana lazima tufike miahu Badrin, sehemu ya Badri, kwenye maji ya Badri, tuweke kambi hapo, tuchinje mangamia, tule, tulewe, tunywe pombe, tuimbiwe na wanawake wetu mpaka wajue Waarabu ya kuwa sisi hatuchezewi. Abu Jahal asema hivyo hata kama msafara wetu umefaulu lazima twende. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa habari, bwana, msafara mnautaka wa mali mshaukosa. Wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum. Mwenyezi Mungu ashawaahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba ya kuwa imma al-'ir wa imma an-nafir, mtapata moja katika group mbili, imma msafara wa mali ama grupu ya silaha wenye kupigana. Sasa akawaita maswahaba, ashiru alayya, nipeni ushauri. Angalia Uislamu unavyofundisha Mtume hakuna mwenye akili kama yeye, hakuna mwenye elimu kama yeye, hakuna mwenye kupewa wahi isipokuwa yeye, lakini ataka ushauri. Nishaurini, nipeni ushauri, nipeni ushauri. Tufanyeni vipi? Msafara tunaofuata tumeukosa, msafara ambao kwamba tuweza kukutana nao ni wa vita, mwanishauri vipi? Saidina Abubakar akazungumza, ya Rasulullah, tapigana nao, twendeni tukapigane. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia kitu, yani sitaki kusikia kutoka kwako. Akamwacha. Sema tena, ashiru alayhi ayuha nas, nipeni ushauri wenu. Saidina Umar, ya Rasulullah, twende bana, tapigana nao. Yani sitaki kusikia kutoka kwako pia. Saad bin Ubada akafahamu, akamwambia ya Rasulullah, kaannaka taksuduna, yaonesha ya Rasulullah wewe hutaki kusikia kwa muhajirin. Hao muhajirin tayari washaacha mali yao, washaacha majumba yao Maka, washatoka, washajitolea, wataka kutusikia sisi maanswar, kwa sababu sisi maanswar tulikubaliana na wewe ya kuwa hatupigani isipokuwa ndani ya mji wa Madina. Sasa hapa ni nje, ndio labda kama wataka kutusikia, je, tuko tayari? Akasema kama ni hivyo basi sisi tuko tayari kwa mali yetu na kwa kila kitu chetu. Na Saad bin Muadh naye pia akazungumza, akamwambia Rasulullah, lau khutta bina hadha albahr la khudhnahu, ukiamua hata tupasue hii bahari na wewe tutapasua na wewe, hatuogopi lolote na kila kitu chetu ni kwa ajili yako. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akafurahi kuona ya kuwa Ansar pia wamekubali kitu ambacho kwamba hakiko kwenye mkataba na wao, lakini wamekubali ya kuwa tutaingia na wao katika vita. Wakabidi wakae kambi katika Badri. Sasa hapo ndo paitwa Badri, sehemu ambapo kwamba kuna vidimbwi vya maji. Wakakaa wakavizuilia vile vidimbwi vya maji. Mmoja katika maswahaba akamfuata, ya Rasulullah, hapa ni sehemu ambayo umeteremshiwa wahi ama ni fikra ya kivita? Akamwambia sijateremshiwa wahi, ni vita. Basi mimi naona bora zaidi ni kwa hapa. Akamwambia sawa, twendeni, yani tuwazuilie kabla hawajafika kwenye haya maji. Wakakaa wakapiga kambi, akatuma watu sasa, akaangalieni jeshi lao liko vipi. Wakienda wakaona ya kuwa watu ni wengi sana, lakini hawajui idadi yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, kwani wanakula kiasi gani? Wanachinja ngamia wangapi kila siku? Akamwambia wanachinja ngamia 9, siku nyingine wanachinja 10. Akasema hao ni watu 1000 tu hao, 900 mpaka 1000 hao. Makureishi wamekula watu 1300 dhidi ya Waislamu 314 mpaka 319. Wana mafarasi hawa mafarasi wanne, wao na farasi 70. Yani kisilaha, kiidadi wako juu yao kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini asema Allahumma anjiz li alwa'da alladhi wa'adtani, amuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mola nitimizie ile ahadi ulioniahidi.
Akaomba akaomba, ya hayyu ya qayyum Allahumma anjiz li alwa'da alladhi wa'adtani. Ikawa anaomba mpaka kishale chake kikawa kinaanguka. Saidina Abubakar anamukotea, anamwambia Rasulullah, ushaomba vizuri na ushaomba kutosha na Mwenyezi Mungu atakutimizia. Wakawa wanaomba dua sana, na zaidi walikuwa wakisoma ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum Allahumma anjiz li alwa'da alladhi wa'adtani. Akaomba akaomba mpaka ikawa amekuwa taabani, akapumzika kidogo. Akiamka akawaita maswahaba zake, akaambiwa nimeonyeshwa hapa ndo atakufa Abu Jahli na ataanguka hapa, hapa ndo atakufa Umayya bin Khalaf na atakufa hapa, hapa ndo atakufa Sheiba, hapa ndo atakufa Utba. Kila mtu sehemu yake aonyesha. Maswahaba sema baada ya vita hakuna mtu ambaye kwamba hakuanguka sehemu ambayo Mtume alionyesha. Abu Jahli ni hapa, ni hapa hapa tu, Utba ni hapa, wote wakafa pale pale Mtume alipoonyesha, huyu atakufa hapa, huyu atakufa hapa, huyu atakufa hapa. Vikaanza baina ya yani mubaraza kwanza, kabla ya vita kuingiana jeshi kwa jeshi, watolewa baadhi ya watu huku na baadhi huku. Waislamu wakatoa maanswari sita kule, wakamtoa Walid na Utba na Sheiba. Wakitoka maanswari waambia, nuridu abnaa ammina, tuwataka hawa makazini zetu sisi, yani tunataka makureishi kwa makureishi. Nyinyi tuletea maanswari watu wa Madina, tunataka hawa watu wa Maka tena wa familia yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akamwambia, haya, Ubaida bin al-Harith bin Abdul Muttalib nenda na Ali bin Abi Talib na Hamza, nataka mandugu zenu hawa hapa mandugu zenu. Na kule akatoka yeye Walid na Utba na Sheiba, hawa babu wao ni mmoja wote. Wakapigana wakamalizwa wote, Walid na Utba na Sheiba. Ubaida kidogo alipigwa akaumia, lakini kisha kina Saidina Ali na Hamza wakamsaidia wakammaliza yule aliyokuwa kwao. Baada ya hapo sasa ndo vita vikaingiana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, akawasaidia Waislamu kwa malaika 1000, Jibril na jeshi lake la malaika 500 upande wa kulia na Mikail na jeshi lake 500 upande wa kushoto. Waambiwa vita vote Waislamu waliopigana malaika walihudhuria peke yake, kuhudhuria tu kuonyesha tu idadi ya Waislamu ni wengi, isipokuwa vita vya Badri peke yake walihudhuria na wakashiriki, yani na mapanga yao na kupigana. Hakuna vita ambavyo malaika walipigana isipokuwa vya Badri. Vita vingine vyote walihudhuria tu, malaika wako pale kuonyesha tu Waislamu ni wengi, lakini vita vya Badri walishiriki wao wenyewe. Yumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Mpaka maswahaba baada ya vita wakimuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamwambia ya Rasulullah, ilikuwa mmoja wetu anarusha panga lake kabla halijamfikia anayempiga, amwona mtu ashaanguka ashakufa, amwambia huyu ni malaika alikusaidia. Mwingine yomfukuza mtu tu kabla hajamfikia amwona ashapigwa ashaanguka, amwambia huyu ni malaika alikusaidia. Mpaka Abbas ashikwa mateka akiletwa vile, amwambia siye wewe ulionishika, amwambia sahaba, mimi nilishikwa na mtu mwingine mzuri amvaa kilemba cheupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka, amwambia huyu ni malaika pia amemsaidia kukushika. Yani wale malaika wakawa wanawasaidia maswahaba, na Mwenyezi Mungu akawasaidia akawateremshia mvua. Wayunazilu lakum minas samai wayunazilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum waliyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi alaqdam. Ile mvua ikawasaidia maswahaba katika mambo gani? Ikawafanya watahirike kwanza, kisha na nyayo zao zithibiti. Ilikuwa ile ardhi ukikanyaga miguu ingia ndani, mchanga ambao ni mwepesi. Ile mvua iliponyesha ikafanya ardhi iwe ngumu, wapate kusimama vizuri. Wayudhhiba ankum rijza shaitan, na akawaondoshea kwa ile mvua wasiwasi wa shaitani. Hata baadhi ya ulama wakachukua faida hapa, wakasema katika faida ya maji ya mvua, ukiyachukua ukiyasomea, ukiogea, basi inakuondoshea hata kama kuna sihri kwenye mwili wako. Hii wayudhhib ankum rijza shaitani, ile maji ya mvua wao walipoogea wasiwasi wa shaitani ulioondokea maswahaba. Mwenyezi Mungu akawasaidia kwa namna hizo, kwa mvua, kwa malaika, kwa kila namna. Na ndiyo pale Mwenyezi Mungu alipowapa nusra, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, nyinyi mulikuwa wachache Badri, mulikuwa wadhalilifu, mulikuwa hamuna silaha, lakini Mwenyezi Mungu amewanusuru. Baada ya kuwekwa katika shimo wale makafiri kuzikwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwenye ile shimo, Akawaita jina baada ya jina, Umayya bin Khalaf, Utba, Shaiba, Walid, hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, je, mshapata yale Mwenyezi Mungu aliyoahidi? Fa inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, sisi tumepata yale Mungu alituahidi kwamba ni haki. Je, nyinyi mmepata yale ambayo kwamba aliwaahidi ni haki? Sayyidina Umar yuko pale karibu, amwambia Rasulullah, wazungumza na watu ambao kwamba wamefariki. Mtume akamwambia, ma antum biasma'a lima aqulu minhu walakinnahum la yaruddun, nyinyi hamusikii zaidi kama wanavyosikia wao, lakini wao hawawezi kujibu, wanasikia kila kitu. Kama alivyosema ya kuwa maiti baada ya kuzikwa anasikia hata ile viatu vya watu wakitembea wakiondoka. Anamwambia hawa wananisikia vizuri, lakini hawawezi kunijibu. Mtume ikawa anawaambia, je, mumepata yale mlioahidiwa kwamba ni haki? Mimi nimepata yale ambayo kwamba nimeahidiwa. Na katika vita hivi ndio pale Abdullah bin Mas'ud alipomuua nani? Abu Jahl, yule alimpiga kofi aliposoma Al-Qur'an Al-Karim, na kisa chake ni maarufu. Lakini maashara muslimin, vita vya Badri tarehe kama ya leo, sisi Waislamu wa sasa twafaidika nini? Wajua history, sira na Qur'ani, hakuna wakati utasema iko outdated, ishapita bwana, hii aya ya zamani sasa hii apply, hii history imepita sasa hii haina. Kila wakati angalia, we angalia tu sasa wenzetu ambao kwamba wako Gaza kule, wao ni wadhalilifu, yani wanyonge, sio wadhalilifu, wanyonge kama vile walivyokuwa Waislamu Badri. Wanyonge kivipi? Kwa idadi wao ni wachache sana. Angalia watu wanaowapiga wao vita na wao, angalia Mayahudi wako wangapi, kisha uangalie na wale watu wa Gaza wako wangapi. Wao ni wanyonge pia kisilaha, si kama hawa. Hawa wabwaga maroket kutoka juu na wasaidiwa na dola zote ambazo kwamba za kikafiri zimesimama na wao. Wao maskini ni watu ambao kwamba ni kubambanya, zingine wanazitengeza wenyewe wapate hapa na pale, bali mara nyingine wanatumia zile wanazorushiwa na wale. Lakini Mwenyezi Mungu atuonyesha sisi Waislamu, inna la nuqatilu bil adadi wala bil udda, hatupigani kwa idadi wala kwa silaha, tupigana kwa imani. Na wao kama ilivyokuwa vita vao vimeingia paka kwenye Ramadhani, na katika vita vya Badri ilifika Ramadhani na wakashinda, na wao tuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie washinde. Na hii ndio imani Muislamu afawe nayo ya kuwa Mwenyezi Mungu kama alivyosema mwenyewe katika kueleza vita vya Badri, waman nasru illa min indillah, nusra inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na sisi Waislamu wa sasa wa hapa, katika mambo ambayo kwamba tuweza kufaidika nayo ni kuwa tujengeni imani zetu. Hawa walikuwa na imani ndo wakaweza kujitolea. Hawa walikuwa na imani ndo wakaweza kusimama dhidi ya watu wengi. Hawa walikuwa na imani ndo wakawa hawawezi hata kuangalia silaha, wanaangalia tu kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu na wakashiriki. Na sisi tujengeni imani zetu. Siku kama ya leo tuombeni dua kwa wingi, kama ilivyokubaliwa dua wale, mlango haujafungwa bado, tuweza tukaomba dua na tukajibiwa. Nikimalizia na mfano mmoja, leo nikimuona mmoja katika mashekhe wa Misri anaitwa Sheikh Muhammad Hassan, aelezea kiswa, asema angalia watu katika wakati huu wetu wa sasa wana imani kubwa kweli kweli, si kama sisi wengine. Tutofautiana, manake hapa yenyewe sote tulioko, kuna mtu imani yake iko juu sana, kuna mwingine chini kidogo, mwingine duni kabisa. Asema angalia mfano wa mtu mwenye imani. Asema nimeenda Makka katika tawafu kwenye Al-Kaaba, natufu, mara nasikia mtu ananiita, anakuja mbio ananiita, Sheikh Muhammad, Sheikh Muhammad, kwa sababu yeye ni shekhe mkubwa, ni maarufu Egypt, yuko kwenye matelevision, yuko kwenye nini, na alipatikana na mitihani fulani, akapelekwa mpaka kwenye koti kubwa, akawekwa kwenye TV live ya nchi nzima. Kwa hivyo amekuwa ni mtu maarufu nchi nzima kupitia mitihani aliyoipata. Na ndo kawaida maduati lazima watingishwe kidogo. Sheikh Muhammad, Sheikh Muhammad, akigeuka, nani huyo? Maka hapa kwenye Al-Kaaba niita watu wafanya ibada. Mwambia pole kukatiza ibada, lakini naomba nikuelezee kitu kimoja. Sheikh Muhammad amwambia bismillah, elezea. Amwambia mimi nilipatikana na maradhi nika paralyze kipande changu cha chini chote kuanzia kiuno mpaka miguu, ikawa siwezi kutembea, miguu yangu haifanyi kazi.
Nikazunguka mahospitali, nimeenda London, nimeenda India, ni mtu ana pesa zake, akazunguka mahospitali ya ghali yote, hapati tiba, hapati dawa. Siku katika masiku amekaa, amewasha TV yake, ameona Al-Kaaba, akaangalia Al-Kaaba, mara wageukia vijana wake, awaambia inni uridu an adhhaba ila al-malik, mimi nitaka kwenda kwa mfalme. Watoto wake wamwambia, baba uko sawa, lakini nataka kwenda kwa mfalme. Yani labda amedhania mfalme ule wa Saudia, sio aona pale Saudia nini. Anambia Malikul Muluk, mfalme wa wafalme. Akaelewa, oh, huyu anataka kwenda umra huyu ama haji. Baba kusudia nataka kwenda umra, sema yeye mimi nataka kwenda umra. Lakini baba, sasa wewe huwezi hata kutembea, utaenda kufanya ibada kwa taabu. Mimi nishasema nataka kwenda umra, nipelekeni umra. Akapelekwa na wheelchair yake, akawekwa mpaka kwenye mahali pa kuzunguka sasa kufanya tawafu na wheelchair yake. Akawaambia watu wote waliokuja naye, watoto wake, wasaidizi wake, nendeni zenu mpaka nitakapowaita, sitaki mtu mimi hapa. Utazunguka vipi peke yako? Wewe niacheni hapa, nyinyi nendeni mpaka nitakapowaita. Yeye mwenyewe aeleza sasa, asema baada ya wao kuondoka, nilielekea Al-Kaaba nikaanza kulia, kisha ikawa namwambia Mwenyezi Mungu maneno na nayarudia hayo hayo, naambia Mungu, siondoki hapa isipokuwa niende kaburini ama nisimame nitembee. Ikawa yarudia maneno hayo hayo, siondoki hapa isipokuwa niende kaburini ama nisimame nitembee, siondoki hapa. Asema na huku nalia nalia mpaka kichwa cha niuma, mpaka nasikia pressure imepanda, yani mpaka ikawa sioni hata mbele, hali yani imebadilika kabisa, amelia sana, siondoki hapa. Yani Mungu kama hunifanyi nisimame nifanye nini? Nife nende nikazikwe. Yani amwambia Mungu hivyo kwenye Alkaaba, na huku amenyosha kidole juu akiangalia Alkaaba, akinyosha juu, Mungu nipeleke kaburini ama nisimame, nipeleke. Masaa mawili huku yalia, kichwa cha muuma mpaka amefanya blackout, macho yake haoni tena, ile alivyolia kwa muda mrefu. Asema baada ya tabu na ile kuchoka sana na kuzungumza maneno hayo sana, akasinzia hivi kidogo, mara sikia sauti, aambiwa simama utembee, qum wamshi, qum wamshi, qum wamshi, simama utembee, simama utembee. Yani ile sauti, na kila ikirudiwa yazidi sauti, kelele, mpaka ikawa sauti kubwa sana, ikamshtua usingizini, akishtuka akasimama kabisa, akaanza kutembea. Alhamdulillah, akashtuka kwamba alhamdulillah nimetembea. Asema alhamdulillah, angalia ile sasa. Amwambia Sheikh Muhammad Hassan, amwambia nyinyi labda mna imani zaidi kushinda sisi. Amwambia Sheikh Muhammad, amwambia usiseme hivyo, usinione mimi shekhe na madevu ati imani yangu kubwa. Wewe imani yako kubwa zaidi, umeweza kuomba dua namna hii na ukajibiwa hapa hapa kwenye Alkaaba. Sisi twaomba twaomba twataraji Mwenyezi Mungu atujibu, lakini nini? Kuonyesha mfano wa imani. Tuwe na imani, yani kwamba Mwenyezi Mungu inna Allaha ala kulli shay'in qadir, aweza kuwanusuru ndugu zetu, aweza kukunusuru wewe, aweza kukubadilishia hali yako kwa muda mfupi. Ma baina ghamdati aini wa intibahatiha yubaddilu Allahu min halin ila hali. Mwenyezi Mungu baina ya kupepesa jicho na kufungua anaweza kukubadilishia hali yako kuwa hali nyingine. Na hichi kisa mtu ambaye kwamba yakitaka naweza nikamuonyesha kwenye linki yake huyo Sheikh Muhammad Hassan, yeye mwenyewe ameelezewa na aliyempata. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba ni kutuonyesha mfano mzuri wa imani. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku imani zenye nguvu, azidishe imani zetu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Ramadhani ndio mwezi wa kuongeza imani. Ikitoka Ramadhani iwe imani zetu zimepanda juu, tupate Lailatul Qadri katika mwezi mtukufu kama huu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata, na mwenye kusikia yale ambayo kwamba hayafai na kuyaepuka. Atujalie ni watu ambao kwamba tutapata baraka za Ramadhani na rehma yake na maghfira yake na tauba. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awarehemu, Mwenyezi Mungu awabarikie nyote mliokaa, na Mwenyezi Mungu ambarikie ustadhi wetu, imamu wetu Ustadh Shuaib. Huyu ni shekhe mkubwa na ana miaka mingi katika dawa, yeye ni bora zaidi kuzungumza na yeye ajua mengi zaidi, lakini huwa wao wapenda vijana kama sisi tuzungumze mbele yao ili watusahihishe na watuombee dua inshallah. Na yeye Mwenyezi Mungu ambarikie katika ahli yake, katika familia yake, katika kazi zake, amfungulie milango ya kheri, Milango ya riziki, milango ya baraka, muhifadhi kutokana na kila shari. Na sote Mwenyezi Mungu atutakabalie haja zetu, atukidhie haja zetu, atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una.